Rafiki, mwalimu, kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama unasikia sauti naomba unionyeshe mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametukirimia tena kuiona. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa sana kwa huyu Mungu, maana wengine wametamani kuifikia siku ya leo, asubuhi ya leo, lakini hawakuwezeshwa kwa sababu zingine ambazo zimewapata. Hivyo basi mimi na wewe inapasa tumregeshee Mungu wa mwanzilishi shukurani kwa kumwabudu na kumtukuza na kulisifu jina lake. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunapoendelea kuimba nyimbo ya kuabudu, mpendwa, naomba jiunge pamoja nasi muabudu Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Je, wapendwa, mko tayari kumwabudu Mungu wa mwanzilishi?
Amen.
Amen. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba,
Mimi ninakuabudu.
sema Baba,
Mimi ninakuabudu.
sema Baba, Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Jina lako lipewe sifa Bwana na utukufu. Tumwambie Mungu wa mwanzilishi asante asubuhi ya leo kwa sababu ya ukuu wake Bwana. Mbele zako asubuhi ya leo tunainama kukusujudia wewe, maana wewe ni mtakatifu. Mikono yetu tunainua asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Tunaregesha shukurani zako kwetu wewe Mungu uishiye na kutawala Baba. Tumwambie Yesu asante asubuhi ya leo. Tuiname mbele zake na kutubu. Kuna mengi ambayo tumefanya yasiyokuwa ya mapenzi yake. Tumetamani na mioyo yetu kinyume cha mapenzi yake. Tumeona kinyume cha mapenzi yake. Tumwabudu Bwana na kumwambia asante. Mwabudu Bwana kusamehe kwa yote ambayo umefanya kinyume cha mapenzi yake Bwana. Asubuhi ya leo Baba, tunainama mbele zako. Mikono yetu tunainua, maana wewe ni muweza. Mbele zako ninainama Baba, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua Baba. Wewe ni mwema Baba, uinuliwe Bwana, utukuzwe, maana unastahili Baba. Wewe ni mwema Baba, jina lako lipewe sifa na utukufu Bwana. Mbele zako tunainama, mbele zako Bwana tunainama, maana Bwana wewe ni muweza. Mikono yetu tunainua Baba, tukisema ni asante. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Baba, tuokoe na kila neno lisilofaa mwana wa Mungu. Tutakase na damu yako, tutie nguvu, maana wewe Bwana unaweza. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Uzidi kuinuliwa Bwana na kupewa sifa. Jina lako Bwana ni kuu, hakuna mwingine Baba zaidi yako Bwana. Zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Oh, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mikono yangu ninainua, mbele zako ninainama, mikono yangu. Asante Yesu, maana wewe ni muweza na hakuna mwingine aliye kama wewe. Wapendwa, unapopata nafasi ya kumwabudu Mungu, hiyo nafasi itumie. Wapo wengi ambao wanatamani kufungua hata jicho tu hawawezi. Wengi wamemaliza miezi hospitalini, wamemaliza miaka wakiwa ndani ya hospitali hawawezi. Lakini wakati Mungu anapokupatia uzima, usichukulie neno rahisi. Msifu yeye. Kama ni kupiga makofi, piga makofi, na kama ni kuruka, ruka, maana huyo Mungu anapendezwa na sifa. Amen. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Baba, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo,
Bwana, Bwana, Mungu unayeweza, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Baba, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo, Bwana,
Uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, uinuliwe.
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo, Bwana.
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo,
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, Bwana.
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Wapi makofi kwa Yesu we? Vigelegele kwa Yesu we. Hey. Piga makofi, piga makofi ya nguvu, piga makofi eh. Weka makofi ya juu kabisa. Ongeza na vigelegele kwa Yesu eh. Hey. Mungu mwenye uwezo, Bwana.
Uinuliwe, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye uwezo, Bwana Yesu.
Uinuliwe, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, Mungu unayesamehe,
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, Bwana Yesu.
Uinuliwe, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo, unayeweza kuponya uinuliwe Bwana.
Uinuliwe, uwezo, uinuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo, Bwana
Uinuliwe, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo,
Uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Oh, haleluya. Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe. Weka mikono yako juu. Baba milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Masia milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Baba milele upewe sifa.
milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Baba milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Kwa uponyaji wako Baba uinuliwe.
milele uinuliwe,
Kwa baraka zako Yawe uinuliwe.
milele uinuliwe,
Kwa msamaha wako Baba uinuliwe.
milele uinuliwe,
Kwa uponyaji wako Baba uinuliwe.
milele
Kwa uponyaji wako Baba uinuliwe.
milele
Kwa neno lako Baba uinuliwe.
milele
Kwa fadhili zako Baba uinuliwe.
milele
Kwa uponyaji wako Baba uinuliwe.
milele
Umenitoa mbali Baba uinuliwe.
milele uinuliwe,
Unisamehe dhambi Baba uinuliwe.
milele uinuliwe,
Umeniponya magonjwa Yesu uinuliwe.
milele uinuliwe,
Umeniokoa mimi Baba uinuliwe.
milele uinuliwe,
Baba, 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 Yesu Baba uinuliwe.
milele uinuliwe, milele uinuliwe,
Uinuliwe. Hey, hey.
Milele uinuliwe.
Kwa neema yako Baba uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Ah, Baba Yesu milele uinuliwe.
Milele uinuliwe. Milele uinuliwe.
Baba milele upewe sifa.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Baba milele uinuliwe.
Milele uinuliwe.
Shukuru Mungu kwa Roho anavyoturudi,
Thanking God according to how the Spirit is reproving us.
maana yale yote ambayo tutayasikia si ujuzi wa mtu,
Because all that we are hearing is not somebody's knowledge.
ni Roho wa Mungu kwa maombi ya mtumishi wake,
It is the Spirit of God through the servant of God.
si werevu wa mwanadamu kwamba amepanga nene hivi na hivi na hivi.
It is not a human cleverness who has planned to say this and that.
Maana hata ukishashuka mwenyewe unashangaa lile nalo limetoka wapi, lile limetoka wapi.
Because in fact, when you go down the pulpit, you are surprised, where have I said that?
Kwa sababu sisi ni vyombo, sisi ni vyombo tunafanya kutumiwa na Roho wa Mungu.
Because we are just vessels. We are just vessels. We are just used by the Spirit of God.
Hakuna awezaye kitu,
There is nobody who is able to do anything.
wala hakuna aliye mwerevu kwa sababu ya elimu yoyote ile, wala usikae chini ukasema mimi naweza.
And there isn't anyone who is more clever because of an education. Neither should you sit down and say, and I'm able.
Hakuna awezaye, tunafanya kutiwa nguvu na Mungu.
There isn't anyone who is able. We are just encouraged by God.
Amen.
Amen.
Anavyoturudi na kuturudi.
According to how he reproves us and proving us.
Haleluya.
Amen.
Sijui wewe wasikiaje moyoni.
I don't know how you're feeling in your heart.
Haya yote ni kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
All this is because of the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Na kila atakayeamini,
And whosoever will believe,
hakika Mungu anaturudia.
surely God is reproving us.
Mungu aliyetuitia mema, na sisi ni mashahidi, tumeona wema wa Mungu wa missionary na mama.
God who called us for good things. And we all bear witness because we have seen the goodness of this God.
Tumeona miujiza mingi maishani, tumeona wokovu mkuu,
We have seen so many miracles in our lives. We have seen great salvation.
na Yesu hajabadilika, ni yule jana.
And Jesus has never changed.
Ndio Paulo akasema pale Matendo 9, Warumi 9:30,
That's why Paul said in the book of Romans 9, chapter 30, if the Gentiles who know not the righteousness, they were able to attain righteousness.
ikiwa mataifa wasioijua haki waliifikia haki, maana yake walifikia haja zao kupata,
The meaning is they reached to getting their needs, but it was because of their faith.
lakini ni ile ya imani, ijapo kwa njia zao,
Even though according to their tradition,
kwa tabia zao,
according to their habits,
lakini wakafikia mema,
but again they were able to read the good things.
na njia walioifuata si ya Mungu,
And the way they followed was not godly.
lakini Mungu akawahurumia hao, maana anawaona ijapokuwa si kwa njia ya Mungu, lakini hawajuti,
But God was merciful to them. Because he saw them, even though they were not following the godly way, but they were not regretting.
hawajui wafanyalo.
They never know what they are doing.
Mungu anawarehemu, wanapata haja zao.
But God was still merciful to them and they were getting their needs.
Na hapa yuko Muisraeli huyu anayeifuata sheria kabisa ya amani, ya baraka, ya uzima,
But here we have an Israelite who is following the law of blessings and peace, but not with joy, not by faith, not by love.
lakini si kwa furaha, si kwa imani, si kwa upendo, ni kwa kulazimika.
You are just being forced.
Na anayefanya uzito huo ni shetani.
And the one who's bringing that hesitation is the devil.
Anayefanya uzito huo, wewe usiifuate sheria ya Mungu kwa furaha, ni pepo.
Who is bringing that hesitation that you may not follow the law of God joyfully is the devil.
Maana anajua ukimtumikia kwa furaha,
Because he knows once you serve him joyfully,
ukipenda ndugu kama Mungu anavyosema,
when you love brothers as God is saying,
utafikia baraka za Mungu.
you will be able to reach the blessings of God.
Utafikia baraka za Mungu.
You will be able to reach the blessings of God.
Ndio maana anafanya sheria ya Mungu inakuwa nzito.
That's why he's making like the law of God is so heavy.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Warumi 9:30 31.
Let us read from the book of Romans chapter 9, verse 30.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakufikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, had not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at that stumbling stone.
Amen.
Amen.
Naye akaona tunafuata Mungu kwa furaha,
And he saw that we are following God joyfully.
Akaona twafuata Mungu wa mwanzilishi kwa furaha,
If he sees that we are following the God of the founder mother joyfully by faith, with a lot of love,
kwa imani, kwa upendo, akajua hao watu watafaulu hawa,
he knew that these people will be successful
na kuna baraka kubwa kubwa ziko mbele yao,
and there are great blessings ahead of them.
kuna amani kuu ziko mbele yao.
There are great peace ahead of them.
Ndio akapanga njama.
That's why he made a secret.
Amen.
Amen.
Akaona nitawatengaje hawa na Mungu wao huyu,
Then he saw, how will I oppose this against their God?
nitawatengaje na Mungu?
How will I separate them from their God?
Na shetani akitaka kuangusha mtu
And the devil, if he wants you to fall, he will use a brother you trust, a sister that you trust, a neighbor that you trust,
anatumia ndugu unayemwamini, dada unayemwamini, jirani unayemwamini, anene kombo kidogo au atatizike kidogo.
that he may talk something astray, or that he may get some little trouble, and then you remain judging him.
Sasa wewe ubaki wewe unahukumu tu, ubaki wewe unahukumu mtu yule ni mubaya, ni mubaya, ni mubaya, ni mubaya, na kumbe yeye ametubu jana usiku, lakini wewe unabaki kuhukumu tu kwenda, umeingia utumwani.
You remain judging him that that man is evil. And he repented yesterday night, but you remain with judging him. You have already gone into slavery.
Amen.
Amen.